Tausi.
Be.
Tausi. Nimefika fikaje hapa? Mimi si nilala chini hapa.
Ndio, lakini ulinyanyuka ukaja kulala kitandani.
Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Mimi na kumbukumbu vizuri kabisa.
Ulinyanyuka kakaangu, ukaja kulala hapo, ukachukua shuka ukajifunika. Labda kwa kuwa ulikuwa na usingizi ndio maana ukumbuki.
Haiwezekani hiyo Tausi.
Kweli,
Mimi nimelala chini. Sasa hivi nipo kitandani.
lakini ulinyanyuka kwa miguu yako mwenyewe ukaja kulala. Nilikuona kwa macho yangu mawili.
Mimi na kumbukumbu.
Alex, jana niliporudi kazini sijakukuta hapa nyumbani. Hebu niambie, ulienda wapi?
Ni kweli dada, jana nilipata dharura. Kuna rafiki yangu alinipigia simu akanambia kuna kazi kidogo nilitakiwa niende nikamsaidie, hivyo ikabidi niende, na nilichukua muda mrefu sana dada yangu, na ndio maana sikuwahi kurudi nyumbani.
Alex, hata kama ni dharura, lakini lazima unipe taarifa. Kwa sababu imetokea tu kwamba umeitwa tu kutoka huko unakoitwa, basi wewe unakurupuka tu unatoka, hutaki kunipa taarifa kwamba dada nimetoka. Kwa sasa hivi kila mtu ana maamuzi yake humu ndani. Anaamua anavyotaka, hamna kupeana taarifa, sivyo? Mbona mimi nikitoka nakupatia taarifa? Hata kama ni dharura, lakini nikitoka nakwambia Alex, ninatoka naenda kazini au naenda wapi? Wewe kwa nini unachukua tu maamuzi tu wewe mwenyewe unatoka tu ili mradi kwa sababu umepata dharura basi unatoka tu bila taarifa? Tabia imeanza lini Alex?
I'm sorry. Najua nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Hautamani mimi nitoke hapa ndani ya nyumba bila taarifa yoyote, lakini naomba unisamehe sana. Nadhani haitajirudia dada yangu. Ilikuwa ni ghafla, halafu sikuweza kukupa taarifa. Nikaona tu niende nikamsaidie, na nilidhani kama anaweza nikarudi kwa wakati, lakini ilichukua muda mrefu kidogo. Naomba unisamehe sana.
Haitajirudia. Una uhakika?
Yes dada.
Hilo limeisha. Ila wakati mwingine naomba uwe makini sana, kwa sababu nishakwambia kwamba sitaki utoke bila kunipatia taarifa. Sipendi kabisa hiyo tabia Alex. Nafikiri unalitambua hilo. Limeisha.
Sawa.
Tausi,
Be.
imeshakuwa asubuhi sasa. Mimi ndo naelekea kazini kwangu. Hivyo nilikuwa nakuomba ujiandae ili tuondoke wote. Nikupeleke stendi upande gari uelekee mkoani kwenu.
Sawa, lakini mimi sina nauli.
Tausi, mbona ukusema mapema muda wote umekaa hapa nyumbani? Ungeniambia mapema mimi ningeangalia namna ya kufanya ili nauli ipatikane uondoke.
Sawa, lakini nilivyotoka kwa bosi wangu sikutoka na hela, kwa hiyo sina akiba hata kidogo.
Lakini Tausi, unajua mimi naogopa sana matatizo. Umekaa nyumbani kwangu hapa siku mbili. Hakuna ndugu yako anayefahamu kuwa unaishi hapa wala kiongozi yote wa serikali za mitaa. Mimi nikija kupata matatizo Tausi itakuwaje? Na mkoani kwenu ni wapi?
Ni Kigoma, kijiji cha Kazuramimba.
Na nauli ni shilingi ngapi?
100,000.
Okay, haina shida. Kikubwa tu tumtangulize Mwenyezi Mungu katika hili swala, atuongoze. Acha mimi niende kazini, Nikapambane. Naamini hiyo pesa itapatikana na utaondoka nyumbani kwenu.
Sawa kakangu, nitashukuru.
Kwa hiyo nachokuomba, kaa kwa kujiandaa muda wote, ni safari. Mimi naondoka naelekea kazini.
Aya, kazi njema.
Vipi?
Safi, yani bora hata nilivyokuona.
Ushaniona vipi inakuwaje?
Nataka jibu langu inakuwaje na kuwaje vipi?
Hivi una matatizo gani? Mbona uelewi? Kila siku mimi naongea, mimi sitaji mambo ya mapenzi.
Frank, naomba unisikilize kwa umakini. Yaani wewe huenda labda unajisahau wewe. Unajisahaulisha kwamba mimi nilishakwambia mara kibao mimi na matatizo. Na matatizo yangu mimi ni matatizo ya akili na matatizo ya upendo dhidi yako wewe. Yaani mimi nakupenda na nimekuzimikia kweli kweli.
Acha shobo wewe, sasa mimi matatizo yako yananihusu nini? Wewe kupenda penda kwako huko kama una ngoma wewe mtoto wa kike, eh? Unanisumbua sumbua kila siku. Sio wafuate wanaume wengine rafiki yangu. Eh? Kwani lazima mimi, lazima mimi?
Hivi Frank, wewe unaniangalia kwa uoga? Mbona mtoto mimi nimejaziwa, mtoto mimi nimepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Nimepewa titi, nimepewa tumbo na nimepewa na tako pia. Ina maana unioni au macho yako wewe na matatizo?
Wewe utakuwa na umeme ndio maana unanifatafata ili uniue. Sasa kwa taarifa yako, mimi unipati. Unipati hata kwa dawa, mimi nakuhakikishia hilo.
Hebu nisikilize.
Oh, acha shobo basi. Hivi ni mara ngapi mimi nakwambia kuwa sikutaki mimi? Sikutaki.
Eti lione.
Eh? Sitaki mambo ya mapenzi mimi. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Eh? Hivi wewe una shida gani au una jini mahaba wewe? Nakusumbua.
Oh, nisikilize kwa umakini nikwambie Frank. Yaani wewe luka luka, danda danda, lakini natambua kwamba lazima utarudi kwa mtoto wa Kingoni. Yaani lazima wewe nitakumiliki. Kwa kuwa naamini mimi na wewe tumeumbiwa kwa hatima hii moja. Ha, we mshamba nini? Au unaniligia kwa kuwa umeshajua kwamba unapendwa eh?
Oh, utaelewa tu mimi ndo Frank, mimi Frank sifagilii mambo ya mapenzi, au sio? Mimi kazi kazi, au sio? Na sitaki shobo kuanzia leo. Yaani popote akapokutana na mimi nione kama kituo cha polisi.
Kwa una kaza au sio? Nakuuliza unakaza?
Sio kukaza tu nakaza na nakaza tena. Sitaki shobo, unasikia? Acha shobo wewe. Mbona wanaume wapo kibao huko? Eh? Wafuate wa shamba wenzio, sio mimi.
Ndio na yeye sasa pa kujiuliza wanaume wapo kibao, kwa nini nimekuja kwako wewe?
Si shobo tu unashoboka, acha ushamba wewe.
Na afu kinuna ndo nazidi mwenzio kunivutia. Frank.
Wala nini?
Ha? Yaani wewe luka luka, lakini lazima utarudi. Kuku wangu mwenyewe siwezi nikakushikia manati. Shoga yangu. Wapi hiyo? Maana naona asubuhi asubuhi yote kiatu shoga yangu kinalia.
Nitaenda wapi shogangu tofauti na kwa danga langu?
Yaani asubuhi tu kwa danga.
Hasa shogangu nikae ndani kwa utumbo.
Oh.
Ndio hivyo.
Na mimi nakwambiaje? Yaani bora hata nilivyokuona, maana mguu huu wa nyumbani kwako.
Wewe kuna nini kwani huko?
Hivi udugu? Hivi yule Frank ana matatizo gani yule?
Hivi shogangu jue sikuelewi. Kila siku unaniambiaga Flenki Flenki. Kwani wewe Flenki ushawahi kumwambia ukweli labda kama unampenda?
Shoga wewe, shoga mboga wewe. Mimi Frank nimeshantamkia mara kibao. Frank mimi nakupenda, Frank mimi nimekuzimikia, lakini anielewi. Au atakuwa na matatizo yule?
Mimi ninavyojua mwanaume kama mwanaume ana akili ndogo sana. Ukimwelekeza ukweli ana uwezo wa kukuelewa. Sasa wewe kama umemwelekeza ukweli na hakuelewi, basi huyo atakuwa na matatizo. Au Flenki ndo jogoo hapandi.
Udugu wangu au kweli?
Atakuwa na tatizo, huenda jogoo ndo hapandi.
Na alafu mimi na wasiwasi. Anaonekana tu kwamba hata ukichukua mkono wake ukiuchopeka hakuna chochote atakachojisikia.
Basi ndo hivyo, hayo ndo majibu. Ila yule dawa yake ni nini? Unatakiwa umweke hapa. Ukishamweka hapa kila kitu kitaisha.
Yaani shoga yangu ninavyokwambia unabwata, yani unabwata kweli kweli. Hapo nakwambia kisu kimeshagonga kwenye mfupa. Yule kwa mtoto wa kingoni hakuna kinachoshindikana. Nitafanya juu chini shoga yangu nimweke hapa kama unavyosema.
Basi pambano, ukimweka hapa majibu yenyewe utayapata.
Na ninakwambiaje? Yaani yule akijichanganya tu kuingia kwenye 18 yangu, 20 namsingizia mimba.
Hey!
Tondoke.
Hiyo ndo akili sasa.
Unabwata shoga yangu.
We nawe.
Tondoke udugu wangu.
Tausi,
Yes.
ni sehemu gani umenileta hii? Sehemu ina miti miti. Kuna maeneo mazuri mengi tu tunaweza tukaenda tukapata kinywaji, tukapata chakula na huku tukafurahia na mambo mengine, lakini hii sehemu sio rafiki kwangu. Kwani umenileta sehemu hii?
Yes, ni sehemu ambayo naipenda sana kwa sababu ina oksijeni nzuri, imetulia, hamna msongamano wa watu. Yes, I like it.
Sawa basi, kwa sababu ni mtu ambaye anayekupenda, basi na sehemu ambayo utaichagua wewe na mimi nitaipenda vile vile. Umeelewa? Tausi, usichokijua sasa hivi nakwambia ya kuwa tokea ile siku ya kwanza kukutana mimi na wewe, moyo wangu ulitokea kuustua sana, mapigo ya moyo yakapiga sana na kutambua kuwa wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Hivyo Tausi, naomba uniruhusu nikuoe, uwe wangu, uwe wangu peke yangu. Nakupenda sana, nakupenda Tausi.
Unajua nyewe wanaume ni wanaume ambao mna uongo sana. Yaani katika hii dunia kiumbe ambacho akieleweki ni wanaume. Na mimi hapa ni msichana ambaye nimejitunza na sitaki kujiingiza kwenye swala la wanaume kwa sababu nategemea mwanaume atakayenioa ndio awe mume wangu wa maisha yangu yote. Kwa hiyo I'm sorry for that.
Tausi, hapo nawazungumzia wanaume. Mimi ni mwanaume wa maisha yako, huwezi kunifananisha na jinaume vingine vingine vya ajabu ajabu. Mimi nitakutunza. Ninajua thamani ya mwanamke, ninajua kumwendo mtu. We ni ua, nakupenda sana, hivyo nipe nafasi uwe wangu.
Samahani shemeji kwa kukutoa kazini. Ah, vipi rafiki yako nimemkuta?
Bwana Faita kwa leo hajaingia kazini kabisa. Yaani toka asubuhi sijamuona hapa. Afu isitoshe nikijaribu kupiga namba yake hapatikani.
Mimi mwenyewe najaribu kumpigia simu yake lakini hapatikani, na hata pia akipatikana hapokei simu zangu.
Kwani mna tatizo lolote, labda mmegombana au kuna nini shemeji?
Hapana shemeji, hatujagombana, ila rafiki yako tu amebadilika sana. Yaani simuelewi, kiufupi tu simuelewi. Hanipi muda wa kukaa naye. Yaani yupo bize sana shemeji.
Sasa hapo shemeji yangu mimi nitajaribu kuzungumza naye. Wapo nikipata wasaa wa kukutana naye, nitajaribu kuzungumza naye, na yule ni ndugu yangu kama unavyojua, ni rafiki yangu, tumetoka mbali, kwa hiyo lazima nikiongea naye atanielewa, na kama kuna shida yoyote ile ambayo inawakabili wewe na yeye, mimi nitajaribu kuzungumza naye ili tuone jinsi ya kulisolve. Si unajua tena shemeji, mapenzi.
Sawa shemeji, jaribu kuongea naye. Si unajua anavyompenda rafiki yako.
Najua kabisa, na ndio maana hili swala inabidi nilichukulie kwa uzito mkubwa ili niweze kulitatua haraka sana ili muenjoy shemeji. Unajua mimi sipendagi kuona watu wanaopendana wanaumia umia, wanateseka teseka.
Sawa shemeji, mimi nitafurahi bwana.
Kuwa na amani shemeji.
Maana sawa.
Hilo ni kutoe wasiwasi, hilo limeisha. Yule bwana mimi nikishakutana naye moja kwa moja namfikishia habari zako. Ambia tulie, yule jamaa na yeye analeta mambo mengi sasa hivi.
Sawa shemeji, mimi nitafurahi.
Sasa vijana siku hizi wanapenda nini? Mtoto mzuri kama wewe analeta mambo mengi vipi na yeye ana shemeji?
Wewe na shemeji, basi poa shemeji, mimi nikuache uendelee na kazi. Tutaonana baadaye.
Sema mshike vizuri sasa. Vijana wanataka kushikwa, akiwezekana mtie kwenye chupa kabisa.
Ah, wewe naye shemeji, maneno uishiwi jamani.
Mtie kwenye chupa mfunge, mfunge asiasi.
Haya bwana shemeji, kazi njema eh.
Ah, shemeji, basi taongea naye. Ah, kuwa na amani.
Basi sawa, nitakukubalia, lakini kwa sharti langu hilo moja. Ukiwa na mimi kwenye mahusiano, mimi ni mtu ambaye nina wivu sana. Sihitaji uwe na mwanamke aina yoyote ile. Na endapo nikigundua una mwanamke unanicheat, kitu ambacho nitakuja kukufanyia katika maisha yako, nisije nikalaumiwa na dunia nzima. Sijui unanielewa?
Ilo kwangu mbona simple tu. Shati laini kabisa.
Are you sure?
Yeah, na kuahidi sitofanya hivyo na sitokuwa tayari nikupoteze mrembo kama wewe. Nashukuru kwa kunikabidhi moyo wako.
Basi sawa, kama uko tayari kuwa na mimi kweli kwa kutimiza masharti ambayo nimekupa, mimi ningependa tufanye kitu kimoja.
Ndio. Ah, kipi hicho?
Naomba tuweke agano kati yangu na wewe.
Ah, nipe agano, nipo tayari. Yaani lolote tulisema, mimi niko.
Serious?
Yes, I'm serious.
Okay, thank you. Only that.
Wow.
Yes.
I love you.
Love you too.
Wewe mtoto wewe.